What's up my beautiful people, it's me again George's Cake Channel. Leo nimewaletea namna kupika lemon cake rahisi sana na ni tamu. Yani hii ni super moist lemon cake. Kama unavyoona hapo nimeweka sukari gram 300, Prestige gram 300, unaweza ukatumia Mompishi ama Blue Band, ni wewe tu. Alafu nitaanza kuchanganya kwa kutumia mixer. Kama huna mixer unaweza ukatumia tu mwiko na keki yako itatoka vizuri. Nitawaletea recipe namna nilivyochanganya keki yangu ya nazi kwa kutumia mwiko na ikatoka vizuri sana, imechambuka baada ya hii video. Kama unavyoona hapo nimechanganya vizuri mpaka imeanza kuwa nyeupe. Yani hakikisha unakoroga vizuri mpaka itakapoanza kuturn white kama hivyo. Yani ule unjano njano wa Prestige unapotea kabisa na sukari inaanza kupotelea kwa mbali, inaanza kuwa na chenga ndogo ndogo, na ukinyanyua inakuwa nzito kushuka chini. Keki yako itakuwa nzuri sana ukifuata process hii. Utaanza sasa kuweka mayai, nimetumia mayai 6, na utaanza kuweka moja baada ya jingine. Hapa unafanya keki yako kuwa sponge zaidi. Yani hapa ukiweka hivyo moja moja, kwa mfano kama ukiweka yote, kuna saa ingine ukuta ute umejifunga mahali, kwa hiyo keki yako inaweza ikatoka mbichi upande mmoja, lakini ukiweka moja baada ya jingine inasaidia keki yako kuwa sponge na laini. Yani ukifuata process hii hakika keki yako haitotoka mbaya hata siku moja. Utakoroga vizuri yote mayai yako mpaka yatakapoanza kuwa kama lotion hivyo. Baada hapo nitaweka lemon juice pamoja na maganda limao. Yani nimechanganya maganda limao ambayo nimekwangua kwenye juice ya lemon, alafu nikayachuja vizuri ikatoka kijiko kimoja, na ndo hiyo nimeweka hapo. Utakoroga tu hivyo kiasi, umeona iko kama lotion mchanganyiko wetu. Tutaweka sasa unga wa ngano, nimetumia gramu 500, lakini hapo nitaweka kwanza nusu ya gramu 500, yani 250. Nitachanganya kwa kutumia mixer. Baada ya kuchanganya vizuri, utamalizia unga wako ambao umebaki gramu 250, alafu nitaweka sasa baking powder vijiko 2.5 vya chai. Alafu nitachanganya vizuri kwa kutumia mwiko. Mara kwanza pale nilivyoweka unga nilitumia mixer kwa sababu hatukuweka baking powder, na nilichanganya tu juu juu kwa sababu hatutaki kutoa ile povu ambayo tumeweka kwenye bata pamoja na mayai. Nitachanganya vizuri na nitaweka maji kikombe kimoja, maji ya kupikia haya, unaweza ukaweka maziwa vyovyote utakavyopenda. Baada ya hapo mchanganyiko wako utakuwa kama hivyo, sio mwepesi sana wala sio mzito sana. Nitaanza sasa kuweka rangi, lakini hii ni option kwa sababu sio lazima, lakini inapendeza zaidi kwenye lemon cake kwa sababu inaleta ile uhalisia wa green kwenye keki yetu. Yani inamaanisha kwamba ni lemon cake, umeona? So unapika keki inakuwa nyeupe, hujui hii ni vanilla cake wala hujui hii ni lemon cake. So baada ya kuchanganya vizuri tu hapo, nitachukua baking tray yangu, I mean baking tin yangu ambayo nimepakaza siagi kiasi tu, sijaweka unga. Na hii ni mara yangu ya kwanza kupika kwa kutumia hii njia, sijawahi jaribu, ndo nimejaribu hivyo na imetoka keki yangu vizuri sana, ni haijang'ang'ania, keki imetoka vizuri. Na hapa tayari nisha preheat oven langu kwa moto wa 180 kwa dakika 10 mpaka 15, na nitaoka kwa moto wa 170 kwa dakika 55 mpaka 60. Hili ni oven kubwa, nimewatajia kwa wale ambao wana oven kubwa, lakini kama una oven ndogo tulibake kwa moto wa 150 kwa dakika 60 mpaka lisali moja na robo saa. Hope unanielewa, yani dakika 60 mpaka 75.
Umeona? Baada ya hapo keki yetu imetoka vizuri sana, haijang'ang'ania na bado hapo hatukupakiza, hatukunyunyizia unga, lakini keki imetoka vizuri. Nitaiacha ipoe kiasi kabla ya kwenda kuremba. So nitaikata tu juu hapo uone namna ilivyochambuka, na hii tin ambayo tulitumia ilikuwa ni inchi 8. Umeona, na imetoka kubwa vizuri na ni nzuri. Kama ni mara ya kwanza kuingia hapo, usiache kusubscribe na kubofya kengele itakayotokeza pembezoni mwa neno subscribe ili wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video mpya. Like video hii kama umependa, comment, share kwa marafiki na wapeweze kufaidika. Ni rahisi sana wala haichukui muda mrefu, yaani ni tap umemaliza. Muona keki yetu iko tayari, ni mchambuko wa hali ya juu. Yaani hapa keki inanukia hatari, na kama utakuwa na lemon flavor unaweza ukaweka, hamna shida. Muona sasa hapo ukijani umeonekana vizuri, yani haijakuwa sana na unapendeza. Kama unavyoona hapo ni mchambuko wa hali ya juu. Asanteni sana sana sana, nawapenda sana, nawatakia siku njema. Bye bye.